Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo ni mambo yamekuwa mengi zaidi, na haswa hapo jana macho yote ya kila Mkenya alikuwa kule maeneo ya Ol Kalou kutokana na uchaguzi mdogo pale wa UDA na DCP na vyama vingine pale, lakini baada ya DCP kuweza kushinda ule uchaguzi pale, watu wameona mambo mengi na wakasema kweli tumeelewa vile mambo atakavyokuwa 2027. Na leo hii tunaye Bishop ambaye pia alitabiri kwamba DCP inaenda kushinda na kura nyingi zaidi, na kwa kweli tuliona yalifanyika jana. Leo hii tuko naye hapa mbele yetu atuambie labda 2027 huenda Ol Kalou sasa imeonyesha 2027 kwa kweli hivyo ndo watu watajitokeza. Karibu sana Bishop.
Asante sana, nawakaribisha katika jina la Yesu na wewe unanitazama popote ulimwenguni. Kwa jina langu naitwa Bishop Israel Yohana. Ukitaka kuniita nabii niite, ukitaka kuniita nini apostle niite, kwa sababu jambo la kwanza ministry yangu ni apostolic ministry, na apostolic ministry imebeba vipawa zote. Mimi pia ni nabii, pia nina mambo ambayo kabla hajatokea Mungu huwa ananijulisha, na yote nimetabiri katika nchi ya Kenya. Nashukuru Mungu kwamba ametimia. Juzi nikatabiri habari ya Emurua Dikirr vile uchaguzi utakavyokuwa, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na juzi nikawaambia kwamba DCP wakati huu itashinda hata si kwa kiwango kidogo, itashinda kwa vishindo, kwa kiwango kikubwa sana mpaka watu watashangaa. Ni kweli UDA wamefanya kampeni yao na wakatumia billions of money, kwa sababu elewa kwamba kununulia watu wa nini wa Ol Kalou kila mtu unga ine na nini na mafuta ya kupika, kisha mpatie kila mtu mtungi wa gas, pia mattress, si pesa kidogo. It was billions of money ambayo ilitumika mahali pale, na UDA walikuwa 100% kwamba ule uchaguzi watashinda. Na mimi nikamwambia kwamba Mungu si mwanadamu na aseme uongo, na nikamwambia hivi, hata kama UDA wametumia billions of money, ushindi uko na DCP kwa sababu hiyo ndio the will of people wa nini Ol Kalou. Na hivyo ndivyo Mungu alivyopanga, na kile Mungu ambapo amepanga mwanadamu hawezi pangua hata kidogo. Kuna kitu ambacho nitawaambia hivi kwamba Mkikuyu unaweza muhonga lakini huwezi mnunua Kikuyu. Kikuyu unaweza muhonga lakini huwezi mnunua. So na nikawaambia vile kwamba vile itakavyofanyika Ol Kalou, hiyo ndio science, kwa sababu hata watu wa Ninawi walihitaji ishara na ishara nayo ilionekana kwa mtu anaitwa Yona. Yona alikaa katika tumbo la nini la nyangumi siku 3, na hivyo hivyo ndivyo Yesu Kristo alikufa akakaa siku 3 na akafufuka. Na mimi nataka niwaambie ishara ya uchaguzi ujao wa 2027, ishara yenyewe ilionekana jana, vile hivyo ambavyo imefanyika kule Ol Kalou 2027, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na nitawaambia kitu kimoja, labda kama labda watu hawaelewi kinachoendelea kwa sasa, lakini mimi nitawaambia sasa. Saa hizi kama wewe si mtu wa UDA katika sehemu ya Central Province, sahau kura ya 20 Ya DCP.
DCP.
Kama wewe, sorry, kama wewe sio mtu wa DCP sehemu ya Central Province, sahau kura ya 2027. 2027 iwe ni county rep, iwe ni nani atakayesimama na UDA atapoteza kura, kwa sababu sasa nao chama ambacho sasa kimepata neema na kibali kikubwa ni chama kinaitwa cha DCP. Na kuna watu walisema ya kwamba Rigathi Gachagua hakuna wakati atakuwa msemaji wa Kikuyu. Na mimi nikawaambia hivi, Rigathi alipotoka katika serikali alitoka na Wakikuyu wote, na Rigathi ndiye sauti ya Wakikuyu. Ndio kuna watu wanaweza mpinga waseme nini, na mimi nasema kwamba mimi, jambo la kwanza, hata napozungumza mimi si Mkikuyu, lakini mimi nawaambia kwamba Rigathi ndiye anaenda ambaye sasa amefanyika kingpin wa Mount Kenya region, na vile vile Rigathi atakavyosema hivyo ndivyo watu wa Mount Kenya watakavyofanya.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho nataka kuambia nini watu ambao wanaosikia sasa, kwa sababu mimi mambo ambayo mimi nasemanga kwa utabiri wangu na kile ambacho Mungu ananisaidia kuona, kwa sababu mambo yote nimekuwa nikiyatabiri yote yamekuwa yakitimia. Na mimi semai kwa sababu watu wamenishurudisha niseme, nasemanga kile ambacho nachoona with my spiritual eyes. Hivyo 2027 uchaguzi watakaopita viti vyote vya nini vya Central Province, lazima mtu atakuwa katika chama cha DCP. Na kuna watu ambao wanasiasa ambao wako UDA saizi, na mimi nataka niwaambie kitambo mwaka huu uishe, watakuwa wamehama UDA wote, wawe ni governors, wawe ni MPs, wawe ni county rep, wanaenda kuhama UDA wote. Wakati bunge tu linaenda kuvunjwa hivi, hata tayari kuna wengine watakuwa wamehama hata kabla bunge lijavunjwa. So bunge likivunjwa hivi, watu watakaohama UDA Central Province watakuwa almost 90% ya wale ambao wako katika UDA, kwa sababu yeyote atakayeshinda kule ni mtu ambaye atakuwa kwa chama cha DCP. So tunaona kwamba UDA, jina la UDA linaenda kusahaulika kabisa katika sehemu ya Central Province. So ni kumaanisha kwamba Kikuyu Nation wameondoka kwa serikali wote kabisa, na UDA wasahau taifa la Wakikuyu katika UDA. Hayo ndiyo mambo ambayo yaliyoko kwa sasa, na mimi nitawaambia kuna watu ambao labda ambao wanatumika sana labda kugawanya Wakikuyu. Na unapoangalia kwa Kikuyu kitambo kuna wale watu ambao walikuwa wanasemanga, walikuwa wanasaliti Wakikuyu, ambao wakati wa Mau Mau walikuwa wanasaliti Wakikuyu wenzao kwa wakoloni, walikuwa wanaitwa Itungati. Na mimi nitawaambia leo labda Itungati kwa Wakikuyu saizi ni watu gani? Itungati ni wale watu ambao wamekuwa wasaliti katika taifa la Wakikuyu. Itungati sasa kuna huyo mtu aitwa Kawanjiku, Alice Ng'ang'a, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria. Na kuna mtu ambaye watu hawamuelewi vizuri sana. Kuna mtu ambaye watu hawaelewi vizuri sana ni huyu MP wa Murang'a, anaitwa nani?
MP ama gavana?
Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro kwa sasa saizi wakati huu ndio hajatoa msimamo wake, lakini kwa sasa Ndindi Nyoro hajaondoka kwenye chama cha UDA, bado yuko kwenye chama cha UDA na bado anafanya kazi na mtu anaitwa rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi niwaambia watu wote ambao wamekuwa wakiuza Wakikuyu, ambao wamekuwa wametaka Wakikuyu wagawanyike, wasiongee katika lugha moja. Na kuna kitu kimoja mimi naongeaga kama mtumishi wa Mungu, mimi si encourage ukabila, lakini naelezaga vile mambo yako, kwa sababu unapoangalia sasa siasa wakati huu unakuta sasa makabila yote kwa sasa unakuta yana msemaji wao, na makabila yote yatakuwa nasikiza msemaji wao. Kwa Kikuyu tuko na mtu anaitwa Riggy G, ndiye msemaji wa Wakikuyu, na pia kwa Waluhya kuna msemaji ambaye sasa anainuka, na huyu ndiye atakuwa msemaji wa Waluhya, hata kama ana pingamizi nyingi sana ya watu kama kuna kwa sababu kwa Waluhya tunaona kwamba kuna Waluhya wana shida tatu, na shida tatu ya Waluhya ni mtu anaitwa Atwoli, mtu anaitwa Mudavadi na Moses Wetangula. Hiyo ndio shida ya Waluhya. La hiyo shida moja ikiondoka, Waluhya watakuwa united. Kwa hivyo labda kuna swali.
Jana tuliona ile landslide ya kura zile UDA iliweza kushindwa pale ni zaidi ya 30,000, 30,000 pale. Kitu ambacho kilishangaza dunia, Kenya mzima, ambapo watu walikuwa wanafuatilia uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou, na akasema kwamba hii ndiyo saini ya kwamba Ruto atashindwa na kura nyingi zaidi. Labda wewe kivyako waonelea vipi, yatakuwa hivyo ama itakuwaje? Kwa sababu kule polisi walitumika, lakini watu walisema hatutoki kwa polling station mpaka kura zihesabiwe, na hivyo ndio ilifanyika mpaka zikaisha.
Okay, kuna jambo ambayo mimi nitawaeleza tu watu ambavyo mambo vile yalivyo, Na tangia mwanzoni. Na tunaangalia kwamba taifa la Wakikuyu si kumaanisha kwamba walipenda Rais Ruto. Hawakumpenda tangia mwanzo. Kupigia kwao walipompigia kura Rais Ruto walimpigia kwa sababu walikuwa na punish Uhuru, lakini hakuna siku Wakikuyu wameshaipenda Rais Ruto tangia mwanzoni. So kumpigia kura walimpigia kwa sababu walikuwa na punish Uhuru. Na sasa jinsi ambavyo sasa mtu wao aliondolewa kwenye serikali, sidhani kama kuna Mkikuyu ambaye anaweza kaa chini na afikirie vile anaweza kumuunga Rais Ruto mkono ama anaweza kumpigia mkono kura. Lakini mimi najua tu kuna wale wachache ambao ni watu wa njaa, wale wachache tu ambao kwamba labda yule mtu amepatiwa kitu kidogo tu kama kitu ya kukula ya chakula, anasema sasa mimi kwa sababu huyu ndiye amenipatia chakula atanipatia hivyo siku zote. Na jana muelewe kwamba Wakikuyu walipatiwa mpaka fare, lakini walikula fare. Kwa mara nafikiri kwamba mtaelewa kwamba watu wanasema watu ni wasichana siku hizi wanatumiwa fare wanakula. Lakini jana Wakikuyu walipatiwa fare ya kwenda kuvote, lakini walikula fare. Jana walikula fare, hawakuenda kuvote. Kwa hivyo hiyo pesa walipatiwa walikula na hawakuenda kuvote. Walivote kwa nini? Kwa DCP. So kile ambacho kinachoonyesha sasa ni ya kwamba 2027 vile ambavyo mmeona sasa, hivyo ndivyo itakavyokuwa, na kura za Wakikuyu zitakuwa very well na nini, watapiga kwa fujo sana, watapiga kwa fujo sana, na hakuna sehemu moja hata ya county rep ambayo UDA itapita. Na vile walivyolinda kura zao inaonyesha hata hivyo katika uchaguzi ujao wako tayari kulinda kura zao. Na mimi nasema kwamba katika sehemu ya Central Province askari hawataweza kulinda kura. Kura zao watalinda wenyewe, kwa sababu jana tumeona mambo ya kushangaza sana, hadi ya kwamba hata askari wenyewe ndio walikuwa watu kwa wakusachiwa kama watu ambao ni wapiga kura ama watu ambao wanaingia kule wa kawaida. So na hivyo hivyo ndio dalili moja ya kuonyesha hata Kenya mahali inapoelekea. Kenya itakuwa namna hiyo, na lazima sasa kwamba watu watajifunza ku accept the will of the people katika nchi ya Kenya, na ni dalili ya kuonyesha ya kwamba uchaguzi wa 2027 utashangaza watu wengi sana sana, kwa sababu yule wanayetarajia siye atakayekuwa rais. Na mimi nitawaambia hivi karibuni atakayekuwa rais wa 2027 ni nani, lakini yule atakaye kuwa rais itawashangaza watu wengi sana, kwa sababu Mungu anaandaa yule atakayeingia pale katika urais ni mtu ambaye mikono yake haitakuwa imejaa damu. Atakayeingia katika uongozi wa 2027 ni mtu ambaye hataruhusu corruption katika nchi ya Kenya. Atakayeingia mahali pale ni mtu Mungu ambaye anapanga mtu aingie mahali pale ni mtu ambaye ataunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja na waongee lugha moja, na itafikia mahali, na mimi naambia watu, ikifikia 2032 Wakenya hakutakuwa na ukabila katika nchi ya Kenya. Take my words. Ikifika 2032 hakutakuwa na ukabila katika nchi ya Kenya, na watu watakuwa wanaongea lugha moja. Hakutakuwa cha kusema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluhya, huyu ni Mjaluo. Hayo mambo yote yanaenda kuzikwa katika kaburi la sahau, kwa sababu watu ambao wamekuwa wakieneza ukabila sana ni hawa watu ambao walikuwa mbegu sana sana, hii mbegu ya nani ambayo ilipita ya kitambo, hii mbegu ya wanasiasa ambao wamepita wa kitambo. Lakini sasa ile inaandaliwa, ile mbegu inaandaliwa sasa kuongoza katika nchi ya Kenya, itaongea na lugha moja na itawashangaza Wakenya sana, kwa sababu uchaguzi wa 2027 utawashangaza watu wengi sana. Watu watajaribu kununua kura, watu watajaribu kuongana, lakini pesa zitakuliwa. Kwa hivyo wewe mwanasiasa unajitayarisha kuongana, utaongana, pesa zako zitakuliwa tu, lakini watakaochagua watachaguana hawa kitu kama wanademokrasia katika nchi ya Kenya. Na I think itakuwa mara ya kwanza katika nchi ya Kenya wana Kenya, watu wa Kenya kuchagua rais kidemokrasia, kwa sababu hawatafuata hongo, hawatafuata chakula ambacho watakuwa wanapatiwa.
Watakula chakula ambacho watapewa, lakini ikifika uchaguzi watafanya uamuzi wao kulingana na ambavyo wanavyoona ni vizuri.
Labda tukimalizia, uwape namba ya simu ambao watakupata nayo.
Kwa mtu ambaye unanitafuta kwa simu, kwa sababu kuna watu wamesema kwamba wamekuwa wakipiga simu yangu mara kwa mara hawanipati, na mimi nasema kwamba inapoingia shukuru Mungu, na isipoingia siku ya kesho jaribu, siku nyingine pia jaribu. Ninaamini kwamba wakati wako Mungu ameuandaa wa kuongea na wewe. Na wale ambao labda nyinyi mko na shida ya kiroho, mimi nataka tu nipige simu kwa sababu ya mambo ya kiroho, si mambo ya kisiasa, kwa sababu ukinipigia kwa simu kuna uliza mambo ya siasa nitakata simu, kwa sababu mimi siko tayari kuhudumia watu mambo ya siasa. Niko tayari kuhudumia watu mambo ya kiroho, kwa sababu mimi Mungu ameniita kwa sababu ya mambo ya spiritual. Na ni vizuri niwaambie watu vile nchi inaendelea, vile Mungu ambavyo anavyopanga mambo katika nchi hii ya Kenya, mtazamo upi kiroho. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom.